Mheshimiwa Spika, hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu imejaa mambo mengi. Imesheheni vitu vikubwa sana, imesheheni tulikotoka, tuliko na tunakokwenda, na hatuna mashaka kwa usimamizi thabiti wa rais aliyopo sasa Mheshimiwa Samia pamoja na timu aliyoipanga kwamba mambo haya yanakwenda kufanyika. Kazi yetu tulionayo Mheshimiwa Spika, bunge lako ni kuendelea kuwashauri, kuwatia moyo, lakini na kuwaunga mkono kuhakikisha kwamba haya yaliyokusudiwa yanafanyika. Rai yangu mimi Mheshimiwa Spika, tungetengeneza vijitabu vichache, si ilani mpya, lakini vya kukumbusha zile ahadi za waheshimiwa viongozi walikopita, ziwe katika kitabu kimoja cha kitaifa. Alikopita Mama Samia aliahidi, alikopita Dr. Magufuli aliahidi. Sasa badala ya kila mbunge kuwa anasimama anakumbusha ahadi ya rais, ni vyema zikawekwa kwenye kitabu kimoja, tukajua kwamba ahadi za viongozi wa kitaifa ni hizi. Kuna mahali waliahidi barabara kama Mvumi pale, kuna mahali waliahidi madaraja, kuna mahali waliahidi kuchimba mabwawa. Tukifanya hivyo tutarahisisha wabunge wote kwa pamoja, tutakuwa tunadai tu ahadi za viongozi zitekelezwe ambazo ziko kwenye kitabu kimoja. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi nikishukuru Chama cha Mapinduzi, kimefanya kazi kubwa sana kwenye uchaguzi uliopita. Hichi chama hakina mashaka kwamba ndio chama pekee kilichobaki kwenye eneo la ukanda huu kinachotetea maslahi mapana ya wananchi wa nchi yake. Na kwa kweli bila uchoyo, nataka nimshukuru sana Katibu Mkuu Dr. Bashiru. Tunakushukuru sana kwa kazi kubwa ambayo uliifanya. Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mheshimiwa Spika, jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Waziri Mkuu amelisema hapa ni kuhakikisha kwamba serikali inaendelea kusimamia amani na utulivu wa nchi yetu. Amani na utulivu haviwezi kuwepo kama tuna baadhi ya Watanzania, tuna baadhi ya wabunge wanamsema vibaya Magufuli. Haiwezi kuwepo amani na utulivu, haiwezekani. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, leo nataka kujitoa mwanga hapa. Haiwezekani tuwe na viongozi ambao wanajaribu kupinga mambo mazuri aliyoyafanya Magufuli. Haiwezekani. Hatuwezi kuwavumilia hawa hawa wanaomsema vibaya leo Magufuli, watamsema vibaya Samia. Hii ni tabia. Jamani, Magufuli amefanya kazi kubwa sana kwenye nchi hii. Maana lazima tukubaliane. Unajua kuna wengine wanafikiri labda Samia alikuwa benchi akaingia kucheza mpira. Hapana. Samia alikuwa anacheza pamoja na Magufuli. Na aliyemtaja Samia ni Magufuli mwenyewe. Na siku zote Mheshimiwa Magufuli amekuwa akisema kama akijitabiria kifo chake, kila hotuba yake akisema sasa siku moja nitakufa. Kwa hiyo alikuwa anajua akiondoka yuko Samia. Kwa hiyo tunataka watu wamheshimu. Huwezi kuondoa legacy ya Magufuli kwenye nchi hii na kwenye bara la Afrika. Haiwezekani. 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 Hatuwezi kuwavumilia watu wa namna hiyo. Na sisi kama viongozi ambao tumelelewa hivi, leo mbunge gani hapa hakutetewa na Magufuli? Tuko humu ndani kwa sababu ya Magufuli na Samia. Kila sehemu walipita, kuna watu hapo walikuwa wanataka kuchaguliwa hawachaguliki. Magufuli na Samia wakipita wanasema tupeni huyu, tutafanya naye kazi, tutamrekebisha. Kwa sababu yao watu wakachaguliwa. Leo wasemu vibaya, si tupo. Leo Magufuli aseme vibaya hata 40 haijaisha. Spika, hili jambo alikubaliki. Hawa watu washike adabu na adabu ziwashike. Hatutaki warudie tena mambo ya kipuuzi kama haya. Nasimama mtu anasema eti mradi ule wa maji tuuache. Mheshimiwa Spika, unajua mimi na hakika kwamba hata mle ndani inawezekana kaburi la Magufuli litikisika. Tuache mradi ule wa Mwalimu Nyerere. Ule mradi una mafaida kibao Mheshimiwa Spika. Pale tumeshatumbukiza, ametuambia hapa Majaliwa, tumetumbukiza trilioni 2, tuziache ziteketee. Kwa sababu gani? Lakini ule mradi, kwa taarifa yenu, mimi sio profesa. Mimi ni wa darasa la 7, lakini ngoja nikupeni faida za ziada za ule mradi. Ngojeni nikupeni faida za ziada za ule mradi. Lile bwawa linalochimba pale, upana wake peke yake ni kilomita 25. Lakini urefu wa maji yatakayokuwa pale Mheshimiwa Spika ni kilomita 100. Hapa na Kibaigwa, hilo ni bwawa au ziwa? Pale linazaliwa ziwa pale. Hii nchi itabidi wachoraji wa ramani mbadilishe, msitaje maziwa yale tulionayo, muongeze na ziwa la Magufuli linalozaliwa pale. Kwenye lile ziwa pembeni kutajengwa hoteli.
Za utalii. Pale patawekwa samaki, watu watavua, lakini ziwa lile linagusa wilaya 5. Hivi jamani, elimu ya Tanzania kweli inatusaidia jamani? Kama wa darasa la 7 naelewa, hapo profesa huelewi, inakuwaje? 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 Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, haiwezekani. Ni lazima tusome, lakini vile vile tuwaeleze watu vitu vya kweli, tusiwadanganye wananchi. Amesema hapa Mheshimiwa Waziri Kalemani, umeme wa maji ndio umeme wa bei rahisi kuliko umeme wote. Kwa nini tunawadanganya Watanzania? Kama tuna madili yetu tuyaeleze, lakini tusiingize kuanza kuharibu image ya Dr. Magufuli kwa wananchi, wakati wananchi tegemeo lao kubwa ni Samia kutekeleza mambo walioyapanga na ndugu yake. Kila sehemu watu wana matumaini makubwa sana na Rais Samia, lakini kazi yetu sisi wabunge ni kumtia moyo, sio kuanza kumrudisha nyuma, sio kuanza kuzungumza kana kwamba Samia ni mtu mwingine, Magufuli ni mtu mwingine. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Na sisi wabunge tuko humu, haiwezekani. Samia ni Magufuli, Magufuli ni Samia. Wamefanya kazi kubwa, na sasa Samia anaelekea kwenda kulitendea jambo la ajabu Tanzania, kukamilisha ile miradi waliokubaliana na Mheshimiwa Magufuli. Lakini sio hilo, tutakuongeza mengine. Nchi hii rais anayetawala anatekeleza ilani, lakini vile vile anakuja na maono yake. Tusianze kumtangulia rais. Rais ana maono yake. Mnaposikia huko watu wanafanya ibada makanisani, misikitini, wanamuombea pale, busara zinaongezeka, anawaza mambo mengine makubwa ya kuitendea nchi. Nani asiyojua kwamba ziwa la mama ndio linalolea mtoto? Sisi tuna imani kubwa na rais aliyopo. Kwa hiyo tusianze kumzongazonga na kuanza kumfananisha sijui Magufuli na Samia, sijui Samia bora kuliko Magufuli. Inatoka wapi? Hawa wote ni kitu kimoja, wamechezea timu moja, wote wamezaliwa na Chama cha Mapinduzi. Huyu ni kada wa chama chetu, na nimesema waheshimiwa wabunge, mimi najitoa mwahanga eti kwa sababu nagombea neki, sijui mtaninyima kula, mkininyima hiari yenu, lakini leo napasuka hapa.
Waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wabunge,
Mheshimiwa Spika,
waheshimiwa wabunge wa CCM, naomba kuwahoji. Lusinde amepita neki?
nimezungumza mipango mingi.
Amepita? Mheshimiwa amepita bwana.
Mheshimiwa Spika, watu wengi wanataka kuliharibu swala ambalo umelisema Mheshimiwa Spika, swala la ujenzi wa bandari. Dr. Magufuli alieleza mabaya yaliyoko kwenye mkataba. Kazi tulionayo sisi ambao tumebaki hai, kama upo uwezekano tufanye mapitio upya ya ule mkataba. Wewe hujasema ijengwe kama ilivyo, na umekuwa msimamo wako wa siku zote Mheshimiwa Spika, hata Magufuli akiwepo. Mheshimiwa Spika, hauwezi ukachoma nyumba moto kwa sababu ndani ya nyumba kumeingia panya. Haiwezekani. Tunachofanya pale, yale maovu tunayaondoa, kinachobaki kile kinaletwa hapa bungeni, wananchi wanaelimishwa kwamba ubora wa bandari ya Bagamoyo ni huu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hakuna kitu chochote kilichokosewa. Mimi nimesimama hapa kufungua dimba na
Taarifa mwenyekiti.